Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqasasi lghabirin waja'alaha ibratan littabi'ina ila yaumi ddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi kanat hayatuhu mamlu'atan bimakarimi al-akhlaq wa mahasini sifat wa ala alihi wa sahbihi alladhina ittakhadhu siratahu nibrasan linashri ddin hatta wasalu ila jidari sini sharqa wa qalbi awrubata gharban. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, leo tutaanza darsa ya kusoma sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kitabu tutakachokitumia ni Khulasatu Nuril Yaqin, ndicho kitabu ambacho tutakachokitumia. Tutakwenda juzu ya kwanza na tukimaliza tutaingia juzu ya pili, lakini pia tutafanya juzu ya tatu. Kitabu hiki kimeandikwa biqalami al-Ustadh Umar Abdul Jabbar, kwa kalamu ya al-Ustadh Umar Abdul Jabbar. Atunufaishe sisi na yeye pamoja na Waislamu. Na leo tutaanza ad-duwarul awwal min hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mzunguko wa kwanza unaotokana na kuyasoma maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-darsul awwal, somo la kwanza, Sayyiduna Muhammad, tumsome bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa rasulullahi ila nnasi kafa, bwana wetu Muhammad naye ni mtume wa Allah aliyetumwa kwa watu wote. Wa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa manabii. Wa imamu rusuli, na ndiye imamu wa mitume mursalin. Jaa bidini lislamiyi, ni mtume ambaye amekuja na dini ya Uislamu. Alladhi la yaqbalu Allahu yawma alqiyamati dinan ghairahu, ni dini ambayo Allah tabaraka wa taala hatokubali siku ya kiyama dini nyingine kuliko au zaidi ya dini ya Uislamu au dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu. Wa huwa min nasli sadati Quraish, naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokana na kizazi cha mabwana wa Kikuraishi. Ashrafu qabilatin fi Makkah almukarrama, kabila lilokuwa bora zaidi katika mji mtukufu wa Maka. Wayatasilu nasabuhu bi Ismail ibn Ibrahim alayhi assalam, na inaungana nasabu yake mtume sallallahu alayhi wasallam na nasabu ya Nabii Ismail mtoto wa Ibrahim, amani iwe juu yao. Yani nasabu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakwenda kuungana na nasabu ya Ismail ibn Ibrahim alayhi assalam. Asilatu, maswali. Man sayyiduna Muhammad, ni nani bwana wetu Muhammad au ni nani mtume wetu Muhammad? Bimadha jaa, amekuja na kitu gani? Min ayi qabilatin abawahu, wazazi wake wanatokana na kabila gani? Biman yattasilu nasabuhu, nasabu yake inaungana na nasabu ya nani? Alkhulasa, majibu. Sayyiduna Muhammad, mtume wetu Muhammad, huwa rasulullahi ila nnasi ajma'in, naye ni mtume wa Allah kwa watu wote. Jaa bidini lislamiyi, amekuja na dini ya Uislamu. Wa huwa arabiyun quraishiyun adnaniyun, naye ni Mwarabu Mquraishi wa Kibani Adnani. Darasa la kwanza linakoma hapa. Leo pia tutasoma na darasa ya pili, ambapo darasa ya pili inaelezea nasabuhu wa wafatu walidihi, nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufa kwa baba yake. Waliduhu Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba yake anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manafi ibn Qusay ibn Kilabi.
Ni nasabu upande wa baba yake. Wa ummuhu, na mama yake Amina bintu Wahabi, anaitwa Amina bintu Wahabi ibn Abdi Manafi ibn Zuhrata ibn Kilabi. Fatajtamiu ummuhu ma'a walidihi fi jaddihi alkhamis, inakutana nasabu ya mama yake pamoja na nasabu ya baba yake kwa babu yake watano. Yani nasabu yake Mtume sallallahu alaihi, nasabu ya mama yake Mtume pamoja na nasabu ya baba yake Mtume inakwenda kukutana kwa babu yake Mtume watano, wa huwa Kilabun, naye ni Kilabu. Ndio maana ukianza kutaja nasabu ya baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja kukoma kwa bwana huyu Kilabu. Vile vile ukiitaja nasabu ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo inakuja inakoma pale kwa Kilabu, ndio inaunganika sasa kuendelea hapo. Walaqad tuwfiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi, na kwa hakika alifishwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye Mtume akiwa tumboni kwa mama yake. Wa umruhu 18 sana, na umri wake baba yake Mtume wakati anakufa ilikuwa ni miaka 18. Kafa mdogo sana baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadufina bil Madina, na akazikwa katika mji wa Madina. Walam yatruku lahu shay'an min almali, na wala hakumwachia chochote miongoni mwa mali. Yani baba yake Mtume hakumwachia Mtume chochote katika mali. Kwa hiyo Mtume hakurithi chochote kutoka kwa baba yake. Asilatu, maswali. Ma nasabuhu min jihati abihi, ni ipi nasabu yake Mtume upande wa baba yake? Ma nasabuhu min jihati ummihi, ni ipi nasabu yake Mtume upande wa mama yake? Fi ayi jaddi tajtamiu ummuhu ma abihi, katika nasabu ipi au kwa babu yupi? Fi ayi jaddi, kwa babu yupi? Tajtamiu ummuhu ma abihi, inakutana nasabu ya mama yake Mtume pamoja na baba yake, kwa babu yupi huyo? Mata tuwufia waliduhu, ni wakati gani alifishwa baba yake? Aina dufina, wapi alizikwa? Alkhulasa, majibu. Abuhu Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wa ummuhu Aminatu bintu Wahabi, na mama yake Mtume alikuwa akiitwa Amina binti Wahab. Yaltaqi nasabuhuma, zinakutana nasabu zao hawa wawili, Abdullah huyu pamoja na Amina, zinakutana nasabu zao fi jaddihi alkhamis, kwa babu yake Mtume yule watano ambaye ni Kilabu. Mata abuhu wa huwa fi batni ummihi, alikufa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yuko tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhudhuria uhai wa baba yake, na ndio maana tunasema miongoni mwa sifa za mtume wetu ni yatima. Leo tutakomea hapa, kesho tutakwenda katika duru ya tatu. Darasa hii ndugu mtazamaji, tunaileta iwe ni sadaqatun jaria, kwanza kwa mama yetu Bi Zainab binti Andrea ambaye ndio mwenye channel hii ya Zainab Online TV. Kwa darasa hii wewe utakayeitokezea na ukanufaika nayo, usiache kumwombea dua mama yangu. Lakini pia thawabu hizi zimfikie baba yetu mzee Ramadhani Ndaki, lakini bila kumsahau shekhe wangu Shekhe Abu Qasim Nyamkunga pamoja na mashehe wote ambao wametunufaisha kwa elimu zao. Tukutane katika darsa namba 2. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.